Utawaambia watu, chukua hizo notes, weka vizuri, maana kila sehemu nilitoa maandiko yake. Na tatu, tukaona mwanadamu anapoteza utukufu wa Mungu. Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini nne, tukaona mwanadamu anaondoka, anaingia kwenye utumwa wa dhambi na kupoteza utawala. Hapa tuliangalia kwa wazi kwamba shetani tulimpa sisi mamlaka ya kutawala, si ndio? Waliokuwepo jana, kwamba na anamfuata Yesu anamwambia nisujudie, maana mimi nimepewa vyote. Na Biblia ya Kiingereza tulisoma ilikuwa inasema because everything was turned it over to me. Maana yake kwanza hakuwa amepewa, lakini yaligeuzwa akachukua yeye na sisi kwa sababu ya anguko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukaona magonjwa yakaanza kuingia, tukaona amani ikatoweka, tukaona akili na ufahamu wa kimungu ndani ya mwanadamu ukaondoka, tukaona laana ikaingia, tukaona kifo kikaingia, kifo cha kiroho ambacho ni kutengana na Mungu, lakini kifo cha kimwili tunakiona na chenyewe kinaingia, na kifo cha milele ambacho Mungu anakiintroduce pale kwa habari ya milele ya mauti, ya mauti ya pili ambayo inaitwa Jehanamu, yani kutengana na Mungu milele na milele. Na 5, 10 tukamaliza tukasema tunaiona ardhi inalaaniwa tena kwa sababu ya anguko la mwanadamu. Kwa hiyo it is vice versa. Tunaona mambo yametokea, tunaona wakati wa anguko mambo yote yanaharibika. Kwa hiyo mwanadamu anafika mahala sasa, anafika mahala hana kitu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukaishia sehemu hii, tukaona nini sasa kinatokea tunapomwona mwanadamu huyu ambaye ameharibikiwa katika ulimwengu wake wa roho, ameharibikiwa katika ulimwengu wake wa mwili, ameingia kwenye kifungo na uonevu wa shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na leo nitafundisha pia kwa mifano, nitafundisha kwa mifano pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitafundisha kwa mifano. Na nitaanzia hapo ili unielewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa tulimuona mwanadamu akiwa amepoteza kila kitu na utawala wake amempa nani? Shetani. Tukaona Mungu alikuwa na chaguo mbili za kufanya: kumwacha mwanadamu apotee milele au kuchagua kuingia njia ngumu ya kumrejesha mwanadamu katika nafasi ambayo Mungu alimweka pale kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukamwona Mungu anachukua njia ngumu, njia ya kumtoa mwanae Yesu Kristo kuja afe ili huyu mwanadamu arudi kwenye nafasi yake. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Na tukaona tunapotazama kifo cha Yesu ndio tunaanza kuona umuhimu wa msalaba. Na katika kutazama kufa kwa Yesu kuna mambo manne tuliyazungumza jana yanaonekana ndani ya kifo chake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la kwanza tuliangalia pale kwamba kifo cha Yesu Kristo kinaufunua upendo wa Mungu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sina haja ya kueleza maana nilihubiri sana hapo. Nitakuwa na waboa wale waliokuwa wamekuja. Kwa hiyo kinaufunua upendo wa Yesu kwa namna isiyo ya kawaida. Tukaangalia maandiko yake. Lakini namba mbili tukasema kifo kile tunapokiangalia tunaitazama mbadilishano wa Yesu kufa kwa niaba yetu, the power of substitution. Tukamwangalia vile ambavyo Mungu alitoa unabii kupitia Abrahamu, akamwambia hutamuua Isaka, lakini Isaka atakuwa hai, badala yake atakuja kufa mwana kondoo ambaye alikuwa ni ishara ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na namba tatu tukasema tunapoitazama mauti na kifo cha Yesu tunaiangalia thamani yetu mbele za Mungu aliye hai. Tunaiona gharama ya sisi kununuliwa, tunaiona thamani yetu mbele za Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunapoiona gharama, tunapoiona thamani yetu mbele za Mungu, itupe namna ya kujielewa sisi ni nani, itupe namna ya kujielewa namna ya kukaa na Mungu huyu aliyetugharamia.
Wakati wote Mtume Paulo na Mtume Petro, naomba nisome kidogo Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10, anapokumbusha jambo la uthamani wetu, nyuma yake kuna jambo analisema pale. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 20. Ndio tuliishia hapa jana. Nataka niingie eneo la 4, alafu tuingie twende mbele kile ambacho Mungu anataka tukifanya. 1, 2, 3. Hebu tusome hapa. Biblia inasema, maana mlinunuliwa kwa alafu kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani ambayo tuliona kwenye Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema mlinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo isiyo na hila wala isiyo na mawaa. Sikiliza hapo anapoapili kwao, anasema kwa sababu mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mfanye nini? Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Lugha ya Kiingereza iliyotumika hapa anasema hana, muheshimu Mungu, alafu glorify him kwenye mwili yenu. Jina la Bwana libarikiwe. Muheshimu Mungu kwa kuiangalia thamani aliyoitoa pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati nimemaliza, wakati natafakari hapa, nikaletewa mambo mengi sana kwamba Yesu wakati mwingine Mtume Paulo anatufundisha na Yesu mwenyewe anatufundisha, anasema atakaye kunifuata mimi kwanza ajikane mwenyewe, alafu ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Maana yake kumfuata Yesu kuna gharama. Lakini kuna kitu nakiona pale. Kwa nini anatuhusianisha na gharama ya msalaba? Kwa nini anatuhusianisha kumfuata yeye na gharama ya msalaba? Na hapa anasema muwe tayari kwa kuiangalia ile gharama ambayo Yesu ameilipa, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maana yake wakati mwingine inapofika kukubali kumtetea Yesu, tuwe tayari hata kufa kwa ajili yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukubali kulipa gharama ya kutembea na huyu Mungu. Ndio tunapoangalia thamani yetu. Usijishushe shushe tu ukajionesha kuwa ni wa mdogo mdogo tu, unaongeka na chipsi, unatenda dhambi ovyo ovyo, kala kimoja kangapi, sijui nyumba sijui nini, vinakuondoa kwa Mungu. Tazama msalaba huu. Na Mtume Paulo anasema angalieni maungamo makubwa ambayo Yesu alikuwa nayo mbele ya Pontio Pilato. Maana yake hakuukana msalaba, japokuwa alikuwa na uwezo wa kusema niache tu mwanadamu aondoke. Kama Yesu hakuukana, akaukubali kuuendea msalaba kwa machozi na maumivu, na wewe pia mtukuze Mungu kwa kumheshimu kwa thamani aliyolipa juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 4, hapa sasa ndio nataka tuingie jambo la leo. Tunapoangalia msalaba, kazi ya mauti ya Yesu Kristo pale juu ya msalaba, tunaona nini? Jambo la nne. Jambo la nne, tunaona kitu gani? Nataka tuangalie hapo. Kuna vitu nataka nikufundishe vikubwa sana vitakavyokusaidia kwenye maisha yako tena leo. Unaona nini? Andika sentensi hii. Tunaona ukombozi. Tunauona ukombozi. Tunaona ukombozi. Kwa Kiingereza tunasema redemption. Tunauona ukombozi. Ukombozi, weka mabano kama unaandika, msamaha na kurejeshewa. Weka mabano kama unaandika, msamaha na kurejeshewa. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe sana. Tunauona ukombozi, kwenye mabano andika msamaha na kurejeshewa. Forgiveness and restoration katika maisha yetu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Naomba sasa niendelee kutoka hapa tumeishia jana, nitoe mfano tu kidogo, utanielewa, maana mimi huwa nafundisha na maningi na kuhubiri kwa njia ya mifano. Utaielewa pointi hii kwa kila ambacho nataka kwenda kukufundisha kwa kutoa mfano ufuatao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilikuwa na watu hapa ambaye ni mmoja alikuwa kama shetani, mwingine alikuwa kama mwanadamu. Sio niwarudishe vile vile au nikurudishe vile vile John? Haya, njoo. Turudishe vile vile.
Huyu sasa alikuwa ni mwanadamu aliyekuwa kwenye desperate. Shetani sasa leo hayupo, labda mzee Potea itabidi tu atusaidie. Unataka kuigiza, unataka kuja Boaz? Njoo. Wewe ulikuwa nani jana? Wewe ndio ulikuwa Yesu. Yesu utakuwa mimi leo. Wewe utakuwa Mungu. Haya, twende. Leo nataka nikupe sinema, mwambie mwenzako sinema. Na mzee leo tutaigiza, kuna jambo tutaigiza. Sasa wewe utakuwa kama Mungu Baba. Nitakuita, wala usiwe na shaka. Njoo. Leo Potea amejaribu kukimbia, lakini naona kama anarudishwa kwenye hiyo sehemu ya kuigiza kama shetani. Ila sio shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila sio nini? Sio shetani. Huyo ni mzee Potea, tunamjua ni mzee wetu wa kanisa, sawa? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nini kilitokea baada ya dhambi? Tuliona. Mgeukie huyu na umkalishe hapa chini. Maana aliwekwa chini ya himaya, umenielewa? Badala ya kutoka kuwa na kumiliki kila kitu, amewekwa chini ya himaya. Na kufundisha mfano huu kwenye maisha yako usije kutoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee wangu, simama kule kwenye madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu alichukua vyote ambavyo vilikuwa kwa huyu. Na huyu sasa ndio shetani, sio? Kwa sasa, lakini sio shetani. Na roho hiyo haitampata katika jina la Yesu. Kwa hiyo alichukua vyote. Tunaona baada ya dhambi mwanadamu alikabidhi mamlaka. Mwanadamu akawa ametengwa mbali na Mungu. Mwanadamu tukaona amewekwa katika hali ya kuonewa na kufinyiliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilikufundisha jana nikasema kulikuwa na option mbili tu. Mungu alikuwa amwache hivyo au atumie njia ya mwanae kusulubiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akae hivyo au atumie njia ya mwanae kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mungu Baba anamtoa mwanae Yesu Kristo ili aje alipe gharama huyu mwanadamu apatikane. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nimekwambia jambo la nne, tunaona nini? Tunaona kitu kinaitwa ukombozi. Nini maana ya ukombozi? Nini maana ya ukombozi? Kukomboa ni lugha ya Kiswahili pia inawezekana, si ndio? Mtu anaposema nakomboa, maana yake nini? Si maana yake nini? Maana yake nini? Hebu tuende vizuri hapo. Nataka kufundisha zaidi unielewe vizuri. Maana yake ni mtu aliposema anakomboa, kwamba nakomboa hii. Anakirudisha kitu kilichokuwa, anakirudishaje? Asante sana. Yaani kuna point mnaiacha, kukirudisha unakirudishaje? Maana yake nini? Kama kuna jambo lilikuwepo hapa, wewe ukawa ni mdhamini, mtu anadaiwa milioni 2 akawekwa korokoroni, maana yake lazima uende kulipa milioni 2 ndio ufanyaje? Urudishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mwanadamu baada ya dhambi kuna mambo makubwa mawili yalitokea kwake. Moja, alipotea yeye mwenyewe. Mbili, alipotea na vyote ambavyo alikuwa amepewa na Mungu kwenye maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ili kuvipata vile kulimgharimu Yesu kuanza safari ya kwenda kufanya redemption. Maana yake lazima afanye malipizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ingewezekana tu akafika hapo akasema namhitaji huyu, lakini shetani alikuwa anaonyesha jambo fulani. Kuna karatasi moja isiyofutika alikuwa anaionyesha hapa, anamwambia huyu mwanadamu shika namna hiyo. Anasema Mungu, kuna madai yanatakiwa, hawezi ukaja tu hivi hivi ukanipokonya miliki zangu, kuna vitu ukamtoa huyu hapa kwenye vifungo. Hapana, haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa sasa shetani alikuwa amefungwa, kwa mwanadamu alikuwa amefungwa, hakuwa huru huru hivi kama alivyo huyu jamaa. Yaani ingekuwa hivi, ingekuwa amefungwa fungwa hivi, amefungwa. Hakuwa huru hivi kama hivi mwanangu jina alivyo.
Amefungwa, hana uhuru wake. Biblia inasema amekuwa mateka wa nani? Wa Ibilisi. Nini sasa kikatokea kwenye hii deni ambalo mwanadamu alilitaka? Kulipwa kwake kulikuwa lazima imwagike damu, tena damu isiyo na hatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Yesu alipokuja, Biblia inasema akakaa kwa muda wa kutosha, miaka kama 30 hivi. Alafu akafika mahala anaanza kwenda kuielekea safari ya kwenda kumkomboa mwanadamu. Unapoiangalia safari ya Yesu, umaana wake sio kusema leo ni kituo cha nani tunapiga magoti. Kituo cha nini mnaita? Vituo 20 ngapi? 20 ngapi? Wale mliotoka kwenye kanisa yetu zuri. Vituo vya ngapi? 14. Leo ni kituo cha 14. Yesu anaanguka na msalaba. Amina. Wanatoka wanaenda tena. Kuna ibada ilikuwa inanikera kama hiyo. Hata tutapiga magoti siku hiyo mpaka basi. Yani umuhimu sio kuviona vile vituo. Umuhimu ni mapitio ya mateso aliyoyapita ili afike huku alikotoka. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunamuona Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 26. Anaanzia mateso yake kwenye bustani ya Getsemane. Nataka nikufundishe vitu hapa kidogo. Na kufurahia sana uliyekuja kusikiliza maneno haya ya uzima tena leo. Kwa nini Yesu anaanza safari yake ya ukombozi kwenye bustani na Adamu naye alianguka kwenye bustani? Umewahi kujiuliza swali? Anawaambia mitume, niwekeni Pasaka, akawapelekea Pasaka. Walipomaliza Pasaka akawachukua akaenda kwenye bustani ya Getsemane. Alipofika kwenye bustani ya Getsemane akakaa nao, akawaambia, naombeni nikaombe kidogo, kwa sababu naona moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa, maana naona kuna habari ya msalaba iko pale. Kabla ya mambo yote akapata jaribu lile lile ambalo alilipata Adamu, ambaye alikuwa ni mwanadamu wa kwanza. Nisikilize, jaribu gani alilipata? Usione tu kwamba Yesu aliomba akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kuna jaribu alikuwa anakwenda nalo ambalo lilimshinda Adamu wa kwanza, na jaribu ambalo lilimshinda Adamu wa kwanza ni kutii mapenzi ya Mungu aliye hai. That was the test. Aliambiwa, angalia, utakula hapa. Shetani akamwambia, Mungu amesema sio, amesema achana naye. Akachagua kumsikiliza shetani, akaacha kumsikiliza Mungu. Na Yesu alikuwa na uchaguzi kwenye bustani ile ile, maana alikuwa na uhiari wa kuamua kukubali kutii kwenda kwenye msalaba au kuyafanya mapenzi ya mwili. Mwili ulikuwa unamwambia Bwana, hapana, tuna huzuni kiasi cha kufa. Ndio maana akalia, akalia, akalia. Lakini Yesu alichoshinda ndicho cha kwanza ambacho tunamuona kama Adamu wa pili anayesimama badala ya Adamu. Anaanza kushinda nguvu ya utashi. Anawaambia utashi ya kwamba nitakubali kumtii Mungu na Mungu pekee katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Ibrania anaandika sura ya 10 na mstari wa 7, anasema mimi nilikuja ili nipate kukutii na nikaandikwa kwenye gombo la chuo nitii yaliyo mapenzi ya Mungu aliye hai. Tunamuona Yesu anaanza kushinda hapa kwenye bustani. Kwanza kushinda uyani na kushinda matakwa ya mwili na kuyasubmit, kuyatii mapenzi ya Mungu aliye hai. Hapa hapa anaanza kutuonyesha kwamba baada ya wokovu wangu inawezekana hakutakuwa na mtu anasema mimi sikutaka tu nikatenda dhambi nikajikuta nimetenda. Hapana, ukitenda dhambi unatenda kwa kutaka, lakini Yesu aliye Adamu wa pili tayari alishakomboa nguvu ya utashi katika jina la Bwana. Na ndio maana akalia mpaka damu ikamwagika kwenye bustani ya Getsemane. Maana yake alikuwa anarudisha nguvu ya utashi wa mwanadamu, ya kwamba na uwezo wa kumkataa shetani nikamkubali Mungu kwa gharama zozote katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Alipokubali kuutiisha mwili wake kwenye mapenzi ya Mungu. Sauti mmeniwekea mbaya sana, ina mono ni kali lakini haina sauti nzuri. Akakubali, Biblia inasema akapelekwa sasa, akaja kukamatwa baada ya kuchukuliwa na Yuda na kuuzwa. Biblia inasema wakamchukua wakampeleka kwa Pilato.
Alipofika kwa Pilato, Biblia inasema kabla hajafika kwa Pilato, wakati Yuda amegundua, amemuona Yesu ametoka kwa wakuu wa makuhani, Biblia yangu inaniambia akaenda akajiua hata kabla hajafika kwa Pilato. Akasema, nimeisaliti damu isiyo na hatia. Maana yake nini? Kwa akili ya Yuda alishaona Yesu tayari ameshatolewa. Nisikilizeni nikufundisheni kitu kidogo hapa. Yesu alitolewa na kuhani mkuu na makuhani. Kutolewa kwake kama kuhani na makuhani mkuu kunaonyesha Yesu anatolewa kama sadaka kwa ajili ya malipizi ya dhambi za wanadamu. Si kama unanielewa vizuri? Si kama unanielewa vizuri? Anatolewa na kuhani, maana sadaka inatolewa na kuhani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anatolewa na makuhani, lakini jambo moja lilikuwa linawatatiza wana wa Israeli, walikuwa hawana adhabu ya kumtundika mtu juu ya msalaba. Adhabu yao ilikuwa ni kupiga mawe hadi kufa. Nikufundishe kitu hapa. Yesu hakutakiwa kufa kitu kingine chochote, kifo kingine isipokuwa tu juu ya msalaba. Na aliyekuwa anaruhusiwa kumtundika Yesu juu ya msalaba ilikuwa ni zile ahadi, ilikuwa ni adhabu za ufalme, za utawala wa Rumi. Biblia inasema walipomtoa kama makuhani, wakampeleka kwa Pilato, wakamwambia, Bwana huyu tuondoshe, tuondoshe, maana angehukumiwa kwa Wayahudi angepigwa kwa mawe. Kwa hiyo akaja akaletwa kwenye adhabu za Kiroma ili apande juu ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa Mungu alifanya kwa makusudi kabisa ili ionekane jambo fulani ambalo Mungu alishaliandika pale zamani. Akasema hivi, amelaaniwa mtu yoyote yule ambaye atapanda na kuangikwa juu ya msalaba. Yesu hakuwa na option ya kitu kingine na kifo kingine isipokuwa kuendea msalaba ili afanyike kuwa laana, ili sisi tufanyike kuwa baraka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakamchukua Yesu wakampiga mijeledi. Kwenye kupigwa mijeledi hakupigwa kwa bahati mbaya. Kila mjeledi ulikuwa umesimama badala ya uzima na uponyaji wa mwanadamu. Biblia inasema ile mjeledi ulipokuwa ukipigwa ulikuwa na matao kama matano huku. Kila ikipiga inatoka na nyama, ikipiga inatoka na nyama. Kapigwa mijeledi 39. Mwanaume huyu Yesu akapigwa, damu ikatoka, akachukuliwa taji ya miba ikawekwa kwenye kichwa chake, akapundikwa kwenye msalaba, akapigiliwa msalabani, akagomelewa mikono, akagomelewa miguu. Yote hiyo damu ya Bwana ikatoka, na damu ile ilipokuwa inatoka ilikuwa inasema ukombozi juu ya huyu mwanadamu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Biblia inasema wakamkamata Yesu. Leo mwenyewe ndio Yesu. Wakamkamata Yesu wakamweka juu ya msalaba, akakaa juu ya msalaba saa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Biblia inasema ilipofika saa 6 akaisalimu. Kabla ya kusalimu roho yake ikatokea giza kubwa sana. Akakaa juu ya msalaba kwa masaa matatu tu. Ilipofika saa 9 akatamka jambo moja, akasema imekwisha. Akasema imekwisha, yani tetelestai kwa Kiebrania, kwa Kigiriki anasema tetelestai. Maana yake nini? Imekwisha. Nitakwambia nini maana yake, lakini kabla hajamaliza kuna jambo fulani lilitokea alipokuwa pale juu ya msalaba. Biblia inasema alipokaa kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kuna jambo lilitokea. Ikatokea giza kubwa kwenye ulimwengu wote, na baada ya lile giza jambo moja kubwa likatokea kuwahi kutokea duniani. Yesu kwa mara ya kwanza ana experience kutengana na baba yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akai na dhambi, kwa sababu Mungu apendezwi na dhambi. Kwa hiyo anaposimama kama Adamu wa pili, Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 21, yeye asiyekuwa wa dhambi akafanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kumbe alipokuwa pale msalabani, Mungu akachukua maovu ya ulimwengu yote Akayaweka juu ya mwanaye. Na baada ya kuyaweka juu ya mwanaye, Mungu akasema no, siangalii dhambi mwanangu, kwa namna moja tu ama nyingine, naomba nigeuke pembeni mpaka umalize malipizi yale dhambi. Mungu akageuka pembeni. Mungu Baba alipogeuka pembeni, Yesu akanoti akasema, Baba, Eloi Eloi lama sabakitani, yani maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa mara ya kwanza toka dunia kuumbwa, nafsi ya Baba imejiweka pembeni ili kumruhusu mwana afanye malipizi ya dhambi alizobeba. Nataka nikwambie, Yesu alibeba maovu yako, Yesu alibeba dhambi zako, akafanywa kuwa dhambi yule asiyejua dhambi kwa ajili ya mimi na wewe. Biblia inasema alipomaliza kulipia pale juu ya msalaba, akahakikisha kila kilichotakiwa kimelipiwa, akasema imekwisha, yani tetelestai, imekwisha. Yohana 19:30 akasema imekwisha, akasema imekwisha. Nataka nikuonyeshe kitu hapa, kwa nini Yesu alisema imekwisha. Tutafsiri kidogo hapa. Natamani nikae kwenye mfumo wa kufundisha pia. Kwa nini Yesu alisema imekwisha? Yesu alitamka imekwisha akimaanisha hivi, akasema hivi kwa namna nyingine, anasema gharama zote na kila kinachotakikana kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu na msamaha wa mwanadamu nimevilipa vyote, sidaiwi chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema vyote nimelipa, hakuna ninachodaiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipomaliza akaisalimu roho yake, akaiondoa roho yake. Wakati huo watu wanafikiri kwamba Yesu amekufa, kumbe kuna mambo yanatokea katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Yesu huyu sasa baada ya kumwaga damu yake, akaichukua damu ile aliyokuwa nayo, akaenda nayo kwa baba yake, akamwambia, Baba, nimekuja na sasa nimekuja sio kwa damu tu ya kawaida, kwa damu yangu mimi mwenyewe. Mungu unasemaje? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa hati ya mashtaka imewekwa namna hii. Baba anauliza, Baba, Yesu anauliza, Baba unasemaje? Mungu kule mbinguni anasema, mwanangu, mwanangu, nimekubali, nimeikubali dhabihu yako, nimekubali, umeshalipa gharama vya kutosha, sasa nimekubali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa nini Mungu akasema nimekubali mwanangu, nimekubali? Kwa sababu katika dhambi zote za ulimwengu, baada ya anguko, Mungu alikuwa amebeba vitu viwili. Alikuwa amebeba haki na alikuwa amebeba hasira yake. Hasira juu ya dhambi, hasira juu ya mwanadamu mwenye dhambi. Na ndio maana unamuona anaanza kuionyesha pale pale, anamwambia mtoe huyu mwanadamu kwenye hii bustani, muondoeni. Akaweka makerubi. Ile hasira ya Mungu ndio ilikuwa inatengeneza ghadhabu kwa huyu mwanadamu. Na haikuishia hapa, alikuwa ameandaa jehanamu ya moto ya milele kwa ajili ya huyu mwanadamu. Sio kama unanielewa vizuri. Haikukusudiwa jehanamu kuwa ya mwanadamu. Jehanamu ilikusudiwa kuwa ya shetani. Lakini mwanadamu kwa sababu ya maovu yake naye anajiingiza kwenye mkumbo wa kuingia wapi? Jehanamu. Kwa hiyo hasira ya Mungu tayari ilishawaka na haki ya Mungu tayari ilikuweko, yani the justice of God, kwamba Mungu anasema ili jambo hili litokee, ili hati hii ifutwe ya mashtaka, basi lazima itokee dhabihu ambayo inakizi viwango. Mungu akasema kule juu mbinguni, mwanangu, nimekubali. Gharama ya fedha imelipwa yote, gharama ya dhabihu imelipwa yote, gharama ya kila kitu imelipwa yote. Kama Mungu amekubali, nini inatokea sasa? Jina la Bwana libarikiwe. Andika mambo haya. Anamwambia baba yake, baba, wakasogea huku, sogea huku kidogo, wakaanza kufanya negotiation hapa. Akamwambia, baba, nimekuja kwa damu yangu mwenyewe, niambie sasa kwamba je, nini kinatokea kama Hapa tunaanza kunegotiate mimi na wewe Baba. Kweli kulikuwa na hati ya mashtaka imetushtaki, lakini nimeshalipa vyote Baba. Unasemaje Baba? Mungu akasema nimeridhia. Akamwambia sasa kama umeridhia, sikia neno
Ifutwe.
anasema ile hati ya mashtaka ifutwe. Ile hati ya kutushtaki ifanyaje? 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 Sasa andika mambo haya. Nataka uyaandike haya kwa haraka kabisa, yakusaidie kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika, baada ya Mungu kukubali dhabihu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, kuna jambo la kwanza tunaliona ambalo ni kubwa sana linatokea. Kubwa mno linatokea. Kubwa sana, sema, mwambie mwenzako kubwa sana. Jambo la kwanza linalotokea, kumbe kuna jambo lilikuwa linatendeka zamani, watu walikuwa wajui. Kumbe mwanadamu alipokuwa na dhambi, anafanya dhambi, walipokuwa wanatoa dhabihu za wanyama, kulikuwepo na kumbukumbu mbinguni. Ndio jambo la ajabu. Hebu tusome hapo kitabu kile cha Waebrania sura ya 9. Tusome hapo kitabu kile cha Waebrania sura ya 9. Tusome hapo Waebrania sura yake ya 9. Umesoma vizuri, mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Kumbe Mungu kuna kitu kilikuwa kinatokea. Sasa rudi pale mzee, fungua na ile Biblia kubwa hapo. Nataka tusome kidogo hapo, nisikimbie, tusome kidogo hapo. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wa 22 mpaka wa 26. Hebu tusome hapo nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe dimension ambayo Mungu alishughulika na dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Haikuwa rahisi kusema tu dhambi imeshughulikiwa. Haikuwa rahisi kama kuimba. Hapana. Naomba tusome wote. 1, 2, 3. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa nini? Kwa damu. Na pasipo kumwaga damu hakuna nini? Ondoleo la dhambi. Mstari wa 23. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo. Maana yake nini? Nisikilize. Wanadamu walipokuwa wanafanya dhambi, Mungu alikuwa anatengeneza kopi mbili. Kopi ngapi? Kopi ngapi? Kopi mbili. Nikatie karatasi moja. Nipe karatasi mbili tafadhali. Nikatie karatasi mbili haraka sana. Alikuwa na kopi mbili. Leta hapo kidogo. Mungu alikuwa na kopi mbili. Alikuwa anachukua kopi moja inakaa mbinguni na kopi nyingine inakaa duniani kwa makuhani. Anasema mtu anapokosa sasa achukue ng'ombe, achukue mbuzi, achukue nini. Kwa hiyo walikuwa wanachukua ng'ombe, wanashughulika na mbuzi, wanashughulika na nini. Kumbe kilichokuwa kinasafishwa ni nini? Ni nini? Ni kopi. Original yenyewe ilikuwa wapi? Juu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa wapi? Juu. Na ndio maana jana tukaona Mungu ameshika kwenye mkono wake wa kuume kitabu kina mihuri kimefungwa. Kile kitabu kilikuwa pia kimebeba kumbukumbu za maovu ya dunia. Kwa hiyo kila walichokuwa wanafanya kilikuwa kinakunjwa kule, kinasafishwa hapa, kinatunzwa kule. Kwa nini Mungu alikuwa anakitunza kule? Kwa sababu hakukuonekana dhabihu inayotosheleza ya kuondoa dhambi za mwanadamu. So umenielewa vizuri? Zote zilikuwa shetani ana uhalali wa kusema kama ng'ombe, ng'ombe hawezi, kama mwanadamu huyu tayari alishaanguka. Yesu alipokuja akamwaga damu yake, Mungu aliposema nimeridhia, nimeridhia, maana yake ni kwamba damu ya Yesu ilikizi viwango ya kushughulika na hivi vitu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda, nini kikatokea? Anasema basi ilikuwa sharti ya nakala ya mambo yaliyoko mbinguni zisafishwe kwa damu za ng'ombe, za wanyama, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Dhabihu hizo zipi? Mstari wa 24, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu alipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Mstari wa 25 anasema wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Mstari ule unaofuatia, kama ni hivyo Ingelimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Neno azitambue dhambi maana yake aziondoe. Kwa Kiingereza tunatumia remission of sin. Aziondoe dhambi kutoka kwenye original. Sio, unanielewa vizuri? Yesu alipokufa, Baba akasema, aha, basi sasa hata hizi nakala za huku nazichana. Chana mzee wangu. Nazichana. Zikachanwa. Zikachanwa. Hakuna kumbukumbu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Nakala zikachanwa. Na zilipochanwa, Mungu anaongea neno hili katika kitabu cha Waebrania sura ya 10. Andika hapo. Kitabu cha Waebrania sura ya 10. Baada ya Mungu kuchana, anasema sura ya 10, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 14 na wa 18. Naomba tuyasome maandiko haya. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na 14 mpaka 18. Tuyasome kwa haraka. 1 2 3. Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wanaomkaribia. Mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Sijui kama unanielewa. Anazungumza watu wa zamani. Aha. Mstari wa tatu anasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Nyinyi watu mkielewa hii, mna uwezo wa kumwambia Mungu asante sana kila mwaka. Alafu twende mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Aha. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi huo? Turuke sasa twende mstari wa 14. Haraka kabisa twende mstari wa 14 tusome na kuendelea, ujue nini Mungu anafanya. Kumbe anasema 1 2 3 tusome. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mstari wa 15, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Mstari wa 17, dhambi zao na uovu na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Mstari wa 18, basi ondoleo la hayo likuwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Mungu anasema nitafanya agano siku zile, dhambi zao sitazikumbuka tena. Maana yake nini? Kwa kukubaliwa dhabihu ya Yesu tulipata ondoleo la dhambi zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana mtu anapookoka, anapokwenda kwa Yesu, asamehewi dhambi za leo tu, anaondolewa hata na zile ambazo zilikuwaga kule zamani. Na anapoonekana mbele ya macho ya Mungu, anaonekana kama hakuwahi kutenda dhambi hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo nguvu ya msamaha wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Kwa hiyo aliposhughulika na zile kumbukumbu, akarudi huku sasa, akamwambia Shetani, nisikilize sasa, nisikilize Bwana, kama nimeshamaliza yote. Biblia inasema akaiondoa ile hati ya mashtaka, maana hawezi tena kutushtaki. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini? Huyu mwanadamu akatangaziwa nini? Msamaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baada ya kufanya kila kitu, msamaha wake ukakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akatangaziwa msamaha. Alipotangaziwa msamaha, kaa hapo hapo. Akatangaziwa msamaha. Alipotangaziwa msamaha, anakuja sasa Yesu mashtaka, akageuza na hati ya msamaha. Sema nimekuja na hati ya msamaha kutoka kwa Baba. Shetani unasemaje sasa? Una cha kusema? Hana tena cha kushtaki.
Maana akiangalia kwa habari ya mawaa, Yesu damu yake haina mawaa. Anamwambia sasa unashtaki nini tena? Je, una neno juu ya huyu? Akatetemeka akasema sina neno juu ya huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akatangaza msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu akatangaziwa msamaha, lakini haikutosha kutangaziwa msamaha. Yesu akarudi akamwambia Baba, niambie wewe shetani, una nini cha kusema? Hana cha kusema. Kwa hiyo yule aliyekuwa mfungwa akatangaziwa jambo la pili, akahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu aliye hai. Biblia inasema akatoka sasa, Yesu akamshika sasa. Anakuja mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Amesimama kama mtetezi mbele ya shetani. Shetani anahukumu wapi? Anahukumu kwa Mungu Baba. Yesu amesimama kama mtetezi, anamwambia sasa, sikiliza shetani, hebu niambie una nini tena? Maana huyu amesamehewa. Kama amesamehewa, ninamhesabia nini? Haki. Haki ni tendo la kisheria na ni neno la sheria. Tukahesabiwa haki bure kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 26. Tusome hapo kwa haraka. Jambo la pili linatokea, mwanadamu anahesabiwa haki. Haleluya. Maana yake anatangaziwa msamaha, lakini pia anatangaziwa haki mbele za Mungu aliye hai. Ile hati ya kumshtaka tena, ya kumshtaki tena, ameigongomelea akaiondoa kwenye msalaba, ikaisha. Akapewa hati nyingine, ya ndugu, uko huru sasa, umehesabiwa haki mbele za Mungu, wala hushtakiwi tena, bure bure. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome hapo kitabu cha Wagalatia, cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kupitia redemption wamepata msamaha, alafu wamehesabiwa haki. Maana yake ni kama huyu hakuwahi kufanya dhambi tena. Nini kikatokea? Shetani kwanza akamgeukia Yesu akamwambia, wewe jamaa, hebu subiri kidogo hapa, hebu subiri kidogo, njoo hapa, njoo hapa. Yesu akamgeukia shetani akamwambia, sasa kama hati naomba nisaidie niendelee nayo mwenyewe. Asante, Mungu akubariki, maana nitakuwa maelekezo ni mengi. Akamwambia shetani, Yesu sasa akamwambia shetani, hati ile ya kumshtaki huyu ninayo, nimeshaivunja, nimepewa hati ya msamaha. Lakini jambo la pili, huyu mtu amekwisha hesabiwa haki. Alafu shetani akamuuliza, Yesu akamuuliza shetani kwa mkogo tu, akamwambia, haya niambie sasa, kama kumfunga kwako huyu kukaa chini ya uonevu kulitokana na dhambi, tayari gharama ya dhambi nimekwisha lipa, na huyu sasa amehesabiwa haki. Je, kwanza una uwezo wa kumfunga tena? Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Akamwambia, je, una uwezo wa kumfunga tena? Shetani akasema, kwa kweli kwa namna hiyo sina uwezo wa kumfunga tena. Akamwambia, sasa subiri, tunaenda hatua kwa hatua. Hivi ulivyovichukua una haki ya kukaa navyo? Maana ulivichukua kwa sababu huyu alikuwa ni mwenye dhambi. Je, una haki ya kukaa navyo? Akasema sina. Ambia basi nikabidhi. Nikabidhi. Akachukua vyote, akabeba vyote.
yake ya kwanza na mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wake wa 50 mpaka 52. Umeshaandika Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka wa 52. Na kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 11. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeshaandika hapo? Umeshaandika hapo? Umeshaandika hapo? Nataka niendelee tena. Niendelee na mfano. Nipate watu wachache. Kule nyuma wasioandika waje hapa. Nipate watu wachache. Nipate watu wachache kidogo. Watu wachache, kama kuna mtu andike, kimbia haraka, sina muda sasa. Nataka njoo hapa haraka. Nataka njoo hapa haraka. Nifanye mfano mmoja. Baba sasa kaa kule, tafuta kiti, kaa pale. Tafuta kiti mkae huko. Na wewe nenda kule juu. Sawa sawa. Haya, na wewe Zebedayo nenda kule juu. Na wewe rafiki pale nenda kule juu. Wewe nenda kule juu. Alafu weka viti, weka viti pale. Weka viti hapo. Weka viti kadhaa hapo. Kaeni duara hapo. Nataka mkae duara hapo. Mumzunguke baba hapo. Mumzunguke baba hapo. Nataka mkae duara, mumzunguke baba. Haraka haraka chap, nataka nipate wewe Ivana nenda kule, na wewe Obi nenda kule tafadhali. Zungukeni, mzungukeni baba hapo. Chukueni viti hapo chap chap. Ya haraka, chukueni hata hivi hapo. Chukueni haraka, mweke hapo. Mumzunguke baba. Baba kaa katikati huko uonekane kwenye TV. Unaona hapa uko live duniani kote. Sogea huko nyuma kidogo. Uonekane kwenye, sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma tena, tena. Haya, mtengeneze duara mkumzunguka huyu baba. Kaeni hapa, mzungukeni huyu baba. Sawa sawa. Nini Yesu anafanya? Jambo la pili baada ya kumhesabia haki. Ndio tusome kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Naye alifanya nini? Alituokoa kwenye nini? Alafu akatuhamisha na kufanya nini? Nisikilize, Yesu alipotangaza msamaha, jambo la pili tukahesabiwa haki, jambo la tatu akaturescue, akatuondoa kwenye nguvu za shetani, kwenye utawala wa shetani. Akaanza kutuhamisha na kutuondoa kutoka kwenye utawala na nguvu zote za giza. Biblia inasema tumehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikufundishe mambo ambayo ni practical yalitokea. Habari za Yesu sio hadithi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 27 na ule mstari wa 50, wakati Yesu anakufa tu, anakufa pale pap, nini kilitokea? Biblia inasemaje? Tusome pale Mathayo 27, tafadhali twende. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 53. Anasemaje? Na Yesu akisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Alafu na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, na nchi nayo ikatetemeka, miamba ikapasuka. Nini kikatokea? Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Naomba nisikimbie hapa ili nikusaidie nini nataka kumaanisha. Maana Biblia inajihubiri yenyewe. Sio pamoja? Anasema Yesu wakati amekufa tu, miili ya watakatifu ilikuwa ikafanya nini? Kuna mtu aliwahi kuniuliza swali. Akasema tumejifunza tukaona wakati Sauli anakaribia kufa, akaenda akatafuta mganga wa kienyeji, akamwambia naomba niamshie Samueli. Ndio? Nakumbuka. Na ndio kitabu tunasoma hata sasa. Sema kama wewe ni mvivu hausomi kwa ratiba ya kanisa. Ndio kitabu tunasoma. Akaenda akamuinua Samueli kwa mganga. Yaani mganga alikuwa na uwezo wa kumuita Samueli akatoka juu. Umenielewa? Kwa nini alikuwa na uwezo wa kumuita Samueli kutoka juu na Samueli akatoka? Nataka nikufundishe leo. Kabla ya Yesu kufa, wanadamu wote walikuwa wanakwenda kuzimu. Kwa nini? Shetani alikuwa na mamlaka nao. Sio kama unanielewa vizuri. Wote walikuwa wanaenda kuzimu, na ndio maana Daudi anasema hata nikifanya kitanda changu kuzimu, kule kwale lako huko. Wakati nasoma Biblia nikafurahi, Yesu anaongea mfano wa tajiri na maskini. Anaongea mfano wa tajiri na maskini, anaongea nini? Anasema habari ya tajiri na maskini kuwa wapi? Kuzimu. Kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 23. Sio maneno yangu hayo.
Ni maneno ya Yesu. Soma pale, twende Luka. Leo nafundisha, naomba mnivumilie. Nataka muelewe. Siko pamoja eh? Nataka muelewe ili nisidaiwe tena kwa ajili yenu. Tuko pamoja? Na kikimbia kimbia hapa hamtanielewa. Nataka mnielewe, tende vizuri bits by bits. Sikiliza, Yesu anasema nini kitabu cha Luka 16:23. Halo, mbona hujafika hapo? Luka 16:23 anasemaje? Nataka uelewe kitu cha tofauti baada ya kufa kwa Yesu. Anasemaje? Yesu anasema bali kule wapi? Kuzimu. Aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Walikuwa wana uwezo wa kuonana. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa kuzimu, isipokuwa tu Mungu alitoa neema. Huyu anakuwa kuzimu kwenye mateso, huyu anakuwa kuzimu sio kwenye mateso. Yesu alipokufa akaenda kule chini akamuokoa mwanadamu, akamwambia sasa hamtafungwa tena. Na ndio maana alipochukua mamlaka kwa shetani, ile miili ya watakatifu ikatoka kuzimu ikafufuka juu. Unanielewa vizuri? Akatubadilishia mahali pa kukaa, panaitwa paradiso. Na ndio maana yule mwivi pale msalabani hakumwambia utakuwa nami kwenye kuzimu. Alimwambia leo hii hii utakuwa nami paradiso. Maana yake alishawaondoa kule akawatoa hapa. Hivi sasa hivi Yesu anaongea version mbili. Yule tajiri na maskini walikuwa wanaweza kuonana na wenye dhambi na watakatifu wakaonana. Baada ya kufa kwa Yesu hakuna mtakatifu anayeonekana na watenda dhambi. Aya, jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini? Alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo. Natangaza hivi leo tunaposhirikia Pasaka hii, Mungu akusaidie usifungwe tena na nguvu za giza. Ulishatoka umo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hakuna vepo, hakuna vinyamkela vinavyoweza kumkamata mtumishi, mtu aliyeokoka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hatuko huko, tulishaondoka. Kwa hiyo leo kama vilikuwa vimebakia ni kwa sababu wewe ulikuwa hujui tu. Wengine walikwambia bado, baada ya damu ya Yesu lazima wengine uje ukate, utoe laana, ukomboe, ufanye nini. Ndio maana una vifungo vya babu, ndio maana mizimu haikuachii. Hakuna mizimu inayokushika. Tulishahamishwa kwa nguvu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na napoongea tena kwa habari ya Pasaka hii, hata kama kuna vitu vilikuwa vimekalia vinakuita viugonjwa ugonjwa vya ukoo, ninavikataa kwa mamlaka ya jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tulihamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na tukahamishwa, tukaanza kupelekwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Nisikilize, Yesu akamwambia, hujanielewa bado, nikiwa nimekuhamisha huku kuna mahali na kupeleka. Nataka uende vizuri, nataka nitue hivi kidogo. Maana Yesu anasema vyote ninavyo mikononi mwangu. Ushaelewa hivyo eh? Hata nitavirudia hivi, nafikiri kesho nitaanzia hapa, lakini nataka nimalizie hapa leo. Nisikilize. Anamwambia twende sasa, nimesha kuhamisha, tunaenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Akamwambia sasa, huku kwenye ufalme wa mwana wa pendo unaendaje? Mtu aliyekaa gerezani unajua ananuka nini? Kigereza gereza. Si ndio? Si ndio? Kigereza gereza, sio? Si ndio? Kamwambia sasa, kaa kwanza hapa. Kaa hapa, nitumie sabuni ya komoa kutoa ukurutu, tunyoe nywele. Si ndivyo inavyokuwa? Si ndivyo inavyokuwa? Watumwa wanapotokana gerezani wanatokaga wananuka, wana ukurutu, wana nguo zinazofanania kigereza gereza, wana akili inayofanania kigereza gereza, wana mawazo yanayofanania kigereza gereza. Kaambia sikiliza, haikutosha ulisamehewa, haikutosha nimekuondoa kule, umehesabiwa haki. Kuna jambo lingine nalotaka nikufanyie hapa. Jambo lenyewe nalotaka kukufanyia hapa ni utakaso. Tunatoa hizo sharubu, tunatoa hizi nguo za ufungwa, tunatoa kunuka kule. Akachukua sabuni. Andika hapo jambo la ngapi kwako? Baada ya kuondolewa, andika hapo jambo la ngapi kwako? Jambo la ngapi? Kwamba Mungu anatutakasa sasa. Tunatakaswa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatakaswa na kutakaswa, nataka niambie, tunasafishwa. Nataka niongee kwako katika nadharia mbili za kusafishwa. Tunasafishwa, Yesu akatusafisha. Katika vitabu viwili, andika hapo kwa haraka.
Naomba andika vitabu vyangu viwili hapa. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 14. Na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 na wa 11. Kuna vitu nataka nikwambie hapa. Alafu ongeza tena hapo. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17. Nisikilize kile Yesu anafanya. Anachoka kule, akamwambia onyesha kutoa huko, sasa nataka nikupeleke kwenye ulimwengu wa Baba. Kule waendagi watu wa namna hii. Naanza kukusafisha. Anaanza kusafisha kwanza mwili wake na matendo maovu. Si ndio? Sasa hapa anamwambia Roho Mtakatifu njoo. Nimeshafanya mimi tayari, msamaha wa dhambi umeshatokea. Huyu anatakiwa aende kwa Baba. Roho anamwambia sikiliza Bwana, wa namna hii wanaonuka hawa hawaingiagi kule kwanza. Kwa lazima tushughulike naye. Tuwashughulika naye katika maeneo matatu. La kwanza, tunaondoa yale maovu yale yote yale ya dhambi yale, tunasafisha, tunatoa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 kusoma mstari wa 9, anasema na wengine wote, anasema wazinzi, waabudu sanamu, ambao nyinyi wengine mlikuwa hivyo, lakini mlipoitwa mlioshwa, mkatakaswa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakorintho wa kwanza ile 6 anasema mkaitwa mkatakaswa. Kwa hiyo ili kustahili kuingia kule lazima kutakaswa kwanza, safishe vizuri kabisa na madodoki na madhambi mengine ni magumu, yalikuwa hayataki kutoka, yanatoka kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anasema subiri, subiri, nimemaliza. Nikimaliza hapo sasa tunaelekea wapi? Tumemaliza nje, tunaelekea wapi? Yes. Roho Mtakatifu anamwambia sasa twende ndani kidogo. Huku ndani nataka nifanye mambo mawili. Nataka nimuumbe upya huyu, abadilike kabisa, kama vile dhambi ilivyomuharibu nje, nafsini na rohoni. Tunavyomwangalia huyu lazima atengenezwe tena nje, nafsini na rohoni. Roho Mtakatifu anasema ngoja tumuumbe upya. Tunamuumba upya huyu ili afanane fanane. Halafu wakadiscuss Roho Mtakatifu na Yesu. Akamwambia sasa anafananaje huyu? Mbona mwanzoni alifanyana na dhambi na ile Adamu wa kwanza. Sasa hivi wewe si Adamu wa pili umeshinda? Sasa kama wewe ni Adamu wa pili umeshinda, naomba nimtengeneze huyu afanane na wewe mwenyewe. Afanane. Yesu akasema ewa, hapo umesema vizuri. Roho wa Mungu akaanza kutengeneza, akatengeneza, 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 akatuumba upya kutoka ndani kwenye nafsi na kwenye roho. Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake tunaumbwa upya na Roho wa Mungu aliye hai. Na kuombea katika jina la Yesu, ile hali ya kufanana na Bwana, ile hali ya kufanana na Mungu aliye hai, kutoka ndani ya nafsi yako, kutoka ndani ya roho yako, na hata mwili wako ukaakisi kuwa kiumbe kipya katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu akatutengeneza tukawa watu wengine tena tunaofanana na Yesu Kristo. Halafu wakaulizana maswali, waambia sasa tunakwenda. Huyu mwanadamu akaanza kusema mnanipeleka wapi? Ambia unaenda kwenye familia ya Mungu wewe. Unanipeleka? Ambia tunaenda kwenye familia ya Mungu. Tunaenda kwenye familia ya Mungu. Akasema sasa Mungu nitamwangaliaje? Mungu nitamwangaliaje? Sikiliza nikwambie, Mungu ndio tuliomkosea, si ndio? Hivi wewe leo ukiniibia 5,000, 10,000 au milioni, utakuwa na ujasiri wa kuja? Hata nikisema nimekusamehe, utakuwa na ujasiri? Si unahisi kama vile unaweza nikakumbuka kumbuka hivi kidogo, eh? Sikiliza Yesu alichokifanya, hakuishia nje. Akamwambia sasa sikiliza, huyu tumemsafisha ndani, tumesafisha ni mwili mpya. Kuna jambo moja lazima tulisafishe, hilo jambo linaitwa dhamiri. Katika kitabu cha Ibrania ile sasa sura ya 9 mstari wa 9, soma pale, anasema damu ya Yesu Kristo, anasema 1 2 3, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhabihu zinazotolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha anayeabudu. Mstari wa 10, kwa kuwa ni sheria na jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji. Twende mstari wa 14. Anasema mstari wa 14 anasemaje? Anasema basi sasa si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha nini? Itawasafisha nini? Itawasafisha nini? Unajua dhamiri wewe? Unajua dhamiri? Unajua dhamiri? Dhamiri ni ile hali ya ndani inayokufanyaga ujisikie aibu, si ndio? Ukimkopa mtu mara tatu mara nne hujamrudishia hela yake, ukitaka kumkopa tena, si dhamiri inakusuta?
Kila ukichukua simu unasema, lakini atalionaje? Ile ndio dhamiri ile. Sasa ile dhamiri ingeachwa bila kushughulikiwa na Yesu Kristo, nataka nikwambie tusingeweza kuingia kwenda kwenye ufalme kule. Kwa sababu kule kwenye familia tunakutana na Mungu Baba, ndio baba wa familia. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema subiri, nitashughulika na dhamiri. Na kwa nini anashughulika na dhamiri? Anasema kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, ili mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kama damu ya Yesu isingeshughulika na dhamiri, nataka nikwambie kina Mtume Paulo wasingekuwa na ujasiri wa kuokoka. Sio kama unanielewa? Mtu ambaye alilitesa kanisa, hata wakati Stefano anauliwa, Biblia inasema nguo za Stefano zilikuwa kwenye miguu ya Paulo. Lakini anapokutana na Yesu anasema mimi nakuja kama Paulo niliyechaguliwa toka tumboni mababa yangu, mama yangu. Anasema Mungu aliyenichagua akanitenga toka tumboni mwa mama yangu, nihubiri Injili. Mimi Paulo, mtu nipendwaye. Anasimama kwa ujasiri. Ujasiri anatoa wapi? Ni damu ya Yesu ambayo imeshughulika na dhamira ya ndani ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana leo tunaimba, tunacheka, tunafurahi. Nataka nikwambie kuna wengine kabla ya mjaokoka mlikuwa wazinzi wengi sana. Wengi mlikuwa wazinzi. Wengine mmezini na watu hata hawahesabiki. Lakini nini kinatokea? Unapookoka unakuja hapa unasema tuimbe tumepona, Yesu ni wangu wa uzima. Wewe kama Roho Mtakatifu asingeshughulika na hiyo dhamira, usingekuwa unaendelea kuimbisha. Yaani usingeendelea kuimbisha. Maana madhambi yangekuwa yanayoona yanakuja, yanaonekana, yanakuja mbele yako. Ashukuriwe Mungu aliye hai, aliyeshughulika na dhamira ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana tunapokuja hapa, haijalishi tulikuwa na mwisho, tulikuwa na maisha gani kabla ya kuokoka. Tunapokuja kwa Mungu, tunamuita Mungu, wewe ni mzuri. Tunamwabudu katika roho na kweli. Tunashangilia, tunacheza, tunafurahi. Kwa nini? Kwa sababu tumesafishwa dhamira zetu katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Niko hapa nikukumbushe tena asubuhi hii na mchana wa usiku huu wa leo ya kwamba wewe usijihukumu, usikubali kujihukumu, wala dhamira zako zisikuhukumu. Na hapa ndo nilipataka ujasiri wa kuwaambia mtu akiokoka, hata kabla hajakuokoka alizalishwa na wanaume akawa na watoto 6, akiokoka anakuwa bikira safi mbele za Bwana aliye hai. Lakini kuna mijitu inashika dhamira, naambia wewe huyu mwangalie njia yake ilikuwa mbaya, wewe njia zake wewe unataka kumuoa huyo, unataka kumchumbia huyo, wewe hujui tu alilala na fulani, alilala na fulani, hata hivyo na watoto kabla haja. Yaani nyinyi mnashika dhambi kuliko Mungu alivyoshughulika na dhambi. Mungu kashughulika na mtu, wewe mwambie mimi ni bikira safi katika jina la Bwana. Usivunjike moyo kwa ajili ya jana yako, tiwa moyo kwa ajili ya Yesu aliyekutendea mambo makuu tena siku ya leo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Alipomaliza akamwambia sasa twende, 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 twende. Yesu akawa anaingia mbinguni, wakafurahi, sema tumekuja hapa, tumekuja hapa. Mbinguni wote wakataaruki, wakanyanyuka, wakasema nani amekuja hapa? Yesu akasema nimekuja Baba. Yule aliyepotea kwenye bustani ya Edeni akakaa mbali, akakaa vibaya, leo sasa nimemuondoa, nimemhamisha kwenye familia Baba. Odi Baba anaweza akaingia kwenye familia. Mungu Baba akasema yes, hebu tukae kwanza, maana kuna jambo la dharura limetokea. Wengine wakakaa wakaanza kujibizana. Baba akasema huyu anastahili kuja kwenye familia yetu. Sasa swali likaja ndani ya hii familia, huyu mtu ataitwa nani? Maana kwenye familia anaweza kuitwa mjomba, akaitwa shangazi, akaitwa binamu. Mungu Baba akasema mbona kuna kitu kimefanyika? Roho Mtakatifu kuna kitu amefanya hapa. Huyu mbona anafanana na wewe? Aha. Mbona huyu Adamu wa pili anafanana na wewe? Kama wewe Yesu ni mwanangu, na huyu naye ataitwa mwanangu, kwa sababu amezibeba sura ya kwako, ameibeba asili ya kwako. Ndio maana Yohana akaandika, tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Baba hata tuitwe wana wa Mungu aliye hai. Na hivyo ndivyo tulivyo katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Tulihamishwa kwenye familia ya Mungu. Yesu ni mdogo wake mimi hapa. Yaani Yesu anatafuta wadogo duniani, mdogo wake mmoja wapo ni mimi, mmoja wake mmoja wako, mmoja wako na wadogo zake ni wewe, katika jina la Bwana wa majeshi. Na ndio maana Biblia inasema hata imekuwa kila aliyempokea amepewa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Hapo kwanza hakuwa mwana, lakini baada ya kumpokea, alipoingia kwenye familia, Mungu Baba akaangalia akasema, mbona hata kucheka mnafanana, mbona hata nini mnafanana, asili yake naiona ndani yako. Ndio maana watu tuliookoka tumebeba asili mpya ya damu ya Yesu, asili mpya ya Adamu wa pili aliye hai. Na Mungu akasema hapana, huyu naye ataitwa mwanangu kama wewe ulivyo, katika jina la Bwana majeshi. Natangaza leo kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya kazi ya Yesu Kristo, tumebadilishiwa jina, tumebadilishiwa familia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Mungu ndiye baba yetu, Mungu ndiye baba yetu. Familia moja pamoja na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa wewe mapepo unayapata wapi? Laana unazipata wapi? Wakati dunia tumebadilika na familia tumebadilika. Hata kama ukiniona leo siiti tena tunapokuwa naitwa Ignas Mpunga wa Ignas John Mpunga. Ni kweli kwa nje naitwa Ignas John Mpunga, lakini kwenye ulimwengu wa roho naitwa Ignas Mpunga wa Yesu, wa Roho Mtakatifu, wa Baba, kwa jina la Bwana wa majeshi. Natangaza wewe hakuna dhambi ya asili. Natangaza kwako hakuna asili ya laana. Kama sisi ni wana wa Mungu, tunachukua asili ya familia ya Mungu aliye hai kwa jina la Bwana wa majeshi. Na Mungu ndiye baba yetu, na Mungu ndiye baba yetu kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo mambo aliyoyafanya mapya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoitazama msalaba, tunaona nafasi yetu tayari imebadilishwa. Ukitaka kunitazama mimi leo, utaniona ndani ya Yesu, utaniona ndani ya Yesu. Watu wa kanisa la kwanza walipokuwa hawaelewi, Mtume Paulo akawaambia, ninyi hamjui ya kwamba mlikufa na uhai wenu ukafichwa ndani ya Yesu na ndani ya Mungu aliye hai, kwa jina la Bwana majeshi. Maana yake shetani akitaka kukupata wewe kwanza ampate Mungu Baba, ampate Roho Mtakatifu, ampate Yesu, alafu ndo akupate wewe. Aya, hapa ndio tuna ujasiri kusema we are unloggable kwa jina la Yesu. Hatulogeki kwa jina la Bwana, hatulaaniki kwa jina la Bwana aliye hai, hatulishi magonjwa ya ukoo kwa jina la Bwana wa majeshi, maana tumeibeba asili nyingine, asili ya Mungu, asili ya Baba, asili ya Baba. Hata leo tunaporudi, Roho wa Bwana ameshashughulika na kila kitu, tumebadilishiwa. Yale mambo sasa tunayaona yaliyoanza kupotea yanaanza kurudi tena kwa jina la Bwana. Tumeondolewa dhambi ambayo iliingia kwa sababu ya anguko, lakini tumerudishiwa ule uhusiano uliopotea tena, tukapewa uhusiano bora ambao hajawahi kuwa nao yoyote kabla ya Yesu Kristo. Adamu aliitwa mtu wa Mungu, sisi tumeitwa wana wa Mungu aliye hai. Hata Abrahamu hakuwahi kuwa na huo, hakuwahi kuwa na huo. Abrahamu aliitwa rafiki wa Mungu, lakini sisi tunaookolewa leo tunaitwa wana wa Mungu aliye hai. Nataka ujue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu kwa jina la Bwana. Haijalishi una fedha hauna, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi historia yako, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na wana wa Mungu hapa, na kuanzia leo usitishwe na majina ya watu. Mimi nawashangaa nyinyi mnatishika na watu ambao wanachezea akili zenu. Wengine wanasema mimi ni chifu apostle, mnatetemeka. Mwingine anasema mimi ni archangel, mnatetemeka. Mwingine anajiita the mega one, mwingine anajiita ndiye malaika mkuu. Acha wajiite majina yote. Tuna jina tumepewa na Yesu mwenyewe, tukaitwa wana wa Mungu aliye hai. Hivi niambieni, mwana na malaika nani mkubwa? Mwana. Mwana na nabii nani mkubwa? Mwana na mtume nani mkubwa? Mwana na malaika mkuu nani mkubwa?
Kwa nini unatishika wewe? Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Harikashanda na makaya. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ana shida na kukuita mwana. Yesu anasema katika Waebrania sura ya 2 na mstari wake wa 10, anazungumza na 11, anasema wala sioni shida, maana yule aliyewatakasa ni mmoja na wale waliotakaswa. Anasema wala haoni shida kuwaita wale waliotakaswa ndugu zake, yani wadogo zake. Anaongea katika Zaburi ya kwamba nitazitangaza sifa za Mungu wangu mbele ya ndugu zangu, mbele ya ndugu zangu. Nataka uondoke leo. Kama vinyamkela vilikushika, waambie mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama kuna shida, waambie mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tazameni, sikustahili. Leo wakati najiandaa, ukaja mwimbo wa yule kijana aliyeimba akasema, sikustahili, sikustahili, ni neema, neema, ni neema imeniweka hapa. Hatukustahili kuitwa wana wa Mungu, tuliitwa mwanzo watu wa hasira ya Mungu, lakini kwa Yesu Kristo tukaoshwa, tukasamehewa, tukatakaswa, tukahamishwa, tukawekwa familia ya Mungu. Leo tunaitwa wana wa Mungu aliye hai. Kama wewe ni mwana wa Mungu, Mungu nini asichoweza kukupa? Kama wewe ni mwana wa Mungu, uchumi wako unatoka wapi? Si kwa Baba. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kuamrishwa kwako kunatoka wapi? Si kwa Baba. Anachoamua Baba ndicho kinakuwa, anachosema Baba ndicho kinakuwa, sicho anachosema ulimwengu. Mbona umekubali wanayosema ulimwengu leo? Lakini nataka nikwambie usiku wa leo, kubali ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Anachokisema Baba ndicho kinakuwa, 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 kinakuwa kwa jina la Yesu. Kataa kuonewa, kataa kufinyiliwa, ulishaondoka huko. Kataa kufinywa na magonjwa yote, ulishaondoka huko. Kataa rekodi za ukoo, ulishaondoka huko. Pokea rekodi, pokea rekodi za kimbingu, pokea rekodi za Mungu aliye hai. Kataa masimulizi ya ukoo, pokea masimulizi ya mbinguni aliye hai. Oh, watu wa MGI, si kama mnanielewa. Kila alifanya Yesu ni ajabu, ajabu sana, na ni hakika na kweli katika jina la Yesu. Mwinue mwenzako, mwambie simama tuombe sasa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mwinue mwambie simama tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Ni neema ya ajabu hata tuitwe wana wa Mungu. Tumepewa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu aliye hai. Tumepewa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai. Ile hati ya kutushitaki ilivunjwa mbali, ikagongomelewa pale msalabani. Mungu akatusamehe, Mungu akaondoa dhambi, ikawa haipo tena, tukahesabiwa haki tena, tukaitwa watu wa haki ya Mungu. Mungu alipotuangalia hakutuona watu wenye shida, alituona wabarikiwa. Haikuishia hapo, kwa sababu ya haki ile tukaondolewa kwenye mateso ya Ibilisi, tukaondolewa kwenye nguvu za giza, tukahamishwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa mwana wa pendo lake. Kesho nitaanzia hapa na kukufunulia siri kama 9 hapa tunazozipokea ndani ya wana kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Na kuombea jioni hii ya leo, na kuombea jioni hii ya leo. Sielewi ulikuja ukiwa namna gani, sielewi ulikuja ulikuwa unawaza nini ndani ya moyo wako, sielewi ulikuja ulikuwa unajiona mdogo kiasi gani, lakini nataka nikwambie wewe sio mdogo tena. Dhambi zote ziliondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Tulitakaswa, tukaoshwa, tukatengenezwa, tukafanywa upya ndani ya roho zetu, ndani ya miili yetu, tukatengenezewa upya ndani ya damu zetu kwa jina la Yesu Kristo, tukafanywa kuwa wana wa Mungu aliye hai. Ulihamishwa toka kwenye ulimwengu wa giza, ulihamishwa toka kwenye shida za magonjwa, ulihamishwa toka kwenye mateso ya ibilisi, ulihamishwa toka kwenye laana za ukoo, ulihamishwa kutoka kwenye bahati mbaya. Oh, Natamani uelewe usiku wa leo, natamani uelewe jioni ya leo ya kwamba ulihamishwa, haufanani nao. Hata kama ulitoka kwenye ukoo ule ule, wewe ufanani nao. Hata kama kabila lako ni lile lile, wewe ufanani nao. Hata kama unaongea kama wao, wewe ufanani nao. Umebeba sura ya Mungu, umebeba sura ya Yesu aliye Adamu wa pili, umebeba sura.